Yes, mtazamaji wa VOT Media, hii ni Kijiwe Soka. Tunazungumza kuhusu michezo na leo ikiwa ni siku ya mwananchi katika uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Lakini kwa hapa Mwanza sisi tumetembea katika mabanda mbalimbali na hapa tuko katika banda umiza, eneo la viwanja vya Furahisha. Shughuli nyingi zinaendelea, lakini baadhi ya mashabiki wameona jambo hili lisiweze kuwapita, waweze kufuatilia moja kwa moja shughuli ambayo inaendelea pale jijini Dar es Salaam. Kulia kwangu ninaye shabiki wa Yanga, kutokana na jezi aliyoivaa haina haja ya kumuelezea sana, atakwenda kujitambulisha jina lake na ana furaha gani kutokana na hii siku ya leo. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera ni Allen Sniper, mtu na nusu ndo anahakikisha kwamba sisi tunaonekana. VOT of course tumechangamka, hakuna ambalo linashindikana. Brother, mambo vipi?
Shwari shwari.
Wewe unakufahamu kama nani, majina yako?
Mimi wananiita Konstantini Konstantini.
Constantine Constantine, hauna AKA wewe?
Sina AKA, sina.
Shabiki wa Yanga.
Mimi mwananchi, mimi sio mwana Simba, mimi mwananchi.
Yanga dam dam.
Damu damu, yani kinda kinda kilia lia.
Yanga kindakindaki. Hebu tuambie furaha yako kuhusu hii siku ya mwananchi.
Kiukweli furaha yangu ni kubwa, ndio maana unavyoniona hivi toka saa 2 asubuhi niko hapa nimekaa.
Saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi.
Wewe leo dili hujafanya kabisa.
Sijafanya.
Wewe kazi yako ni nini?
Mimi ni fundi.
Fundi?
Fundi rangi, yani decoration zote za nyumba, kila kitu.
Kwa leo umeamua ujipe likizo kidogo itenge kwa ajili ya mwananchi.
Leo nimejipa likizo mwenyewe toka jana ilipofika saa 6 usiku nikasema bas, shabash, muda umefika wa kwenda kumwangalia mwananchi na timu yake.
Sawa, ni kitu gani ambacho unadhani leo ni furaha zaidi kwa mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga, furaha kubwa ni kuona maendeleo mazuri ya timu toka mwaka jana msimu ulipoanza. Angalia tumefika fainali, kidogo tu tuchukue kombe. Yote hiyo ni furaha kubwa. Furaha kubwa zaidi ni kuona timu inafanya vizuri, ni kuona wachezaji wapya walioletwa na wengine waliokuwepo na performance yote ya timu nzima kwa ujumla.
Ni mchezaji gani ambaye amekufanya leo hii uache shughuli zako na uje hapa kumsubiri? Kwa sababu hizi nyimbo zipo tu, lakini burudani ya mpira, ni mchezaji upi ambaye kwa leo yani sijui unanielewa swali langu vizuri, yani amefanya wewe toka ilipofika saa 6 usiku jana uisubiri kwa hamu hii siku?
Blaza, blaza, tusizunguke mbali. Namba 6, Skudu.
Skudu.
Skudu kama kawa.
Kwa hiyo wewe unaitarajia pira ya mapiano?
Naitarajia pira mapiano, pira mlukoluko. Nakwambia kuna visigino vingi vinakuja msimu huu, wajiandae.
Visigino vingi sana.
Vingi sana.
Wanasema huyu jamaa yeye ndo kamfundisha Morrison, kwa hiyo ina maana ana maajabu zaidi ya Morrison.
Maajabu yake ni makubwa, maajabu yake ni makubwa. Sauzi, maajabu ni mengi, ndio maana tumemleta Skudu. Wanasimba wajiandae, kipigo kiko nje nje. Ndio, ndio.
Kuna wachezaji ambao wanapewa mkono wa kwaheri Yanga. Ni mchezaji upi ambaye kwaheri yake wewe inakuuma sana?
Kwa kweli kwa wachezaji waliopewa kwa heri wote naona kazi wamefanya nzuri, kazi wamefanya nzuri, waende wakatafute maisha mbele. Yote ni safari, maisha ni popote, si Yanga tunaweza kupata mafanikio, hata timu zingine pia. Nadhani wote wako sawa, hakuna anayeumiza sana timu, hakuna aliyeumia yeye kama yeye, wote wako sawa.
Sawa. Na Mayele nasikia leo anaweza akapewa mkono wa kwaheri, vipi?
Sawa, mkono wa kweli tunampa kwa kweli, tunampa kwa moyo mmoja, kiroho safi. Katusaidia mengi sana wana Yanga, katusaidia makubwa wana Yanga. Respect kwa Mayele, tutamkumbuka sana.
Sawa, kwa kuchombeza hapo hapo, siku ya mwananchi inaendelea, burudani inaendelea, na wewe huko hapo unafuatilia. Majirani zako wamezindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro jana. Una maoni gani kuhusu jezi zao?
Hizo ni mbwembwe tu, hizo ni mbwembwe shehe wangu. Angalia jezi yao, haina utofauti wowote na msimu wa mwaka jana. Yaani walichobadilisha ukiangalia ni vitu viwili vitatu. Yaani vyote viko vile vile. Angalia jezi ya mwananchi. Sema nimeisahau nyumbani, mke wangu kachukua. Kaona bana mimi niachie hii mpya, we chukua hii. Yaani iko vizuri, angalia uzi umekaa vizuri, kila kitu kinang'aa. Bado bado sana hawajajua kutengeneza jezi.
Nataka nikuulize swali. Uzuri wa jezi ni mtu aliyeivaa au jezi yenyewe?
Jezi yenyewe.
Maana nimeona wengi wakitambulisha jezi zao lazima pale waweke watu ambao wamekula kula makeup kidogo, pisikali ndo zinavaa jezi. Sasa wewe kwa mtazamo wako, uzuri wa jezi ni jezi yenyewe au ni mtu aliyeivaa ndo ananogesha uzuri wa jezi?
Blaza, blaza, uzuri wa jezi ni jezi, sio mtu aliyeivaa. Hata kama we ni mbaya vipi, ukivaa jezi nzuri utaonekana we mzuri pia.
Matarajio yako ni yapi kwa msimu wa 23-24?
Makubwa sana. Robo finali kombe la klabu bingwa huku kwetu kama kawaida, yote matatu kibindoni.
Ujumbe sasa kwa kocha mpya, unatarajia nini kwa kocha mpya?
Kocha mpya ni mzuri, kafikisha mbali timu alizofundisha, yuko vizuri na tunamkubali.
Tunamsubiri tuone nini alichokuwa nacho na atakachotuletea wananchi Jangwani.
Kwa shabiki ambaye sio wa Simba, kwa shabiki ambaye sio wa Yanga, I mean, shabiki wa timu nyingine, unadhani ni kitu gani na miss sana kutokuwa shabiki wa Yanga?
Kwa kweli wanakosa furaha, wanakosa furaha. Waje tufurahi. Yanga kuna furaha ya kila aina. Tazama mambo kama hayo yanavyotokea. Yanga kuna kila aina ya furaha. Waje kwa wingi.
Sasa utabiri wako ni upi sasa mechi ya baadaye?
Baadaye mtu anakunywa tatu.
Kaizer Chiefs wameleta kikosi kamili grade A.
Kavu. Najua umekuja fulu mzuka, fulu kikosi kimeshuka Tanzania, lakini nawaambiaje? Nasemaje? Tatu, tatu yenyewe.
Kwa Kaizer anakufa tatu.
Tatu asubuhi tu.
Au sio?
Kawaida.
Bana, safi sana.
Shukrani.
Sawa. Huyu ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Constantine. Yeye utabiri wake anasema kwamba baadaye Yanga atashinda goli 3. Na sisi tusubiri tujue ni kitu gani ambacho kitaendelea. Kutoka katika Banda Umiza, mimi naitwa Comic Cliff, Kijiwe Soka hiki hapa, tuko hapo kuangalia wiki ya mwananchi inaenda vipi.
Monica Mkala.
Monica, shabiki wa Young Africans.
Ndio.
Kindakindaki kabisa.
Kabisa.
Leo siku ya mwananchi ni kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi?
Natamani kikubwa, natamani tu nione wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu unaokuja.
Labda pengine ni mchezaji gani ambaye unamsubiri kwa hamu ukiona utambulisho wake?
Atakayevaa jezi ya Mayele.
Jezi ya Mayele.
Ndio.
Wewe ushabariki Mayele kuondoka.
Sijajua kwa sababu ilikuwa hajawekwa wazi. Kwa na ndio hicho kinachonifanya niangalie.
Ili ujue mbivu na mbichi kwamba jamaa anaondoka au aondoke, kwamba kutetema ndo kuna kuisha sasa.
Ndio.
Haya, jezi namba 6 imezungumzwa sana, matarajio yako ni yapi?
Kwa jinsi ambavyo nimemfuatilia klipu zake YouTube na nimemwangalia, ni mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri. Sawa, pengine labda unaweza ukazungumza kuhusu usajili ambao Yanga imeufanya, na ukiangalia msimu uliopita ilifanya vizuri zaidi. Je, mwaka huu itafanya vile vile?
Kutokana na jinsi unahisi wamesajili kwa sababu ya mahitaji waliokuwa nayo, hawajasajili kwa miemko. Wameangalia nafasi ambazo wanazihitaji, wamesajili hivyo. Naamini kwa malengo walionayo watafika, wataendelea kutetea taji lao.
Sawa, kutokana na mafanikio ambayo alikuwa nayo Nabi msimu uliopita, kocha mpya wa sasa hivi una matarajio gani kwake?
Ninamwombea tu. Ndio. Ninamwombea aweze kuvaa viatu vya Nabi vizuri. Sisi mashabiki wa Yanga tuko nyuma yake, tunamwangalia. Ndio.
Sawa, na ukiangalia watani majirani zenu jana wamezindua jezi zao. Una maoni gani sasa kuhusu jezi zao?
Siwezi kuongea chochote kuhusu jezi zao.
Jezi zao usizungumzie chochote.
Sababu hazinihusu.
Ikiwekwa jezi yako na yao.
Jezi yangu ni nzuri, ni bora.
Eti?
Ndio.
Licha ya kibegi mlimani hujaona ubora?
Kibegi ni kizuri kuliko jezi.
Kweli?
Ndio.
Kwamba kibegi, yani wewe kibegi na jezi unachukua begi unaondoka nalo unaacha jezi.
Mimi nachukua begi.
Unaacha jezi.
Ndio.
Hatari. Utabiri wako ni upi sasa kwa mechi ya baadaye?
Naiombea kila la heri timu yangu ifanye vizuri.
Sasa unadhani itashinda goli ngapi?
3.
Goli 3. Wewe ni mtu wa pili unasema kwamba Yanga atashinda goli 3 kwa Kaizer Chiefs.
Ndio.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante na.
Unakuita nani?
Be?
Unakuita nani?
Monica Mkala.
Asante sana, endelea kutazama VOT.